Hali ya suitafahamu inazidi kuzingira madai ya ubakaji katika shule ya wasichana ya Moi hapa Nairobi. Uchunguzi wa chembechembe za DNA ambao umekuwa ukisubiriwa kutoa majibu sasa unaonekana kugonga mwamba.
Moja tangu kisa cha ubakaji kuzua taharuki katika shule ya wasichana ya Moi, lakini kadri siku zinavyozidi kusonga ndivyo kiza kinavyozidi kuzingira ukweli kuhusu yaliyojiri shuleni humo pale msichana wa kidato cha pili alipovamiwa bafuni na watu wasiojulikana.
In our own estimation, it was very difficult to account for exactly what happened.
Kauli hiyo kutoka kwa kamati ya bunge kuhusu elimu ambayo ilikuwa inapeleleza kisa hicho na kupata ugumu wa kuwafikia majibu.
We were waiting for the DNA test results, which have come out without really napping the exact victim.
Uchunguzi wa sampuli 105 za DNA zilizotolewa kwa walimu na wafanyikazi wa kiume zinaondolea lawama. Kauli hiyo vilevile ikikubaliana na ripoti kuwa msichana huyo alibakwa na ndio sababu ya kujaribu kuoanisha sampuli hizo na zilizopatikana kwake, lakini sasa zikiibua kitendawili kingine. Je, mhusika alitoka nje ya shule na aliingia vipi shuleni ilhali kulikuwa na mlinzi? Na sasa ambapo hakuna mshukiwa, darubini inaelekezewa nani? Katibu katika Wizara ya Elimu Belio Kipsang, ambaye alihojiwa na kamati hiyo akibana ripoti ya uchunguzi wa Wizara ya Elimu, japo anakiri kuwa kulikuwa na kisa cha ubakaji kwa mujibu wa ripoti iliyotolewa na hospitali ya kitaifa ya Kenyatta.
I have some fairly detailed report which, as I said, I would want to share with you next week.
It is very hard to dismiss nor accept the incident, nor even arrest the culprit.
Waliodhulumiwa na jamaa zao bado wanasubiri majibu. Faiza Maganga, Citizen Nipashe.